Ndio.
Naam.
Wana michezo.
Wala magazeti bana, muda mrefu bana kidogo.
Tumekutana tena siku nyingine. Kabisa kabisa.
Unajua ushindi huu bana.
Tulikuwa
Ushindi unachanganya mno.
tunahanikiza.
Ushindi unachanganya mno.
Ah, kweli kweli kabisa.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tunakukaribisha katika kipindi kingine cha moto, kipindi cha Amsha, kipindi kinachokuletea uchambuzi wa magazeti, tukiwa ni wachambuzi wako wa magazeti. Ndani ya magazeti tunakuletea taarifa na tashwishi zote zilizojiri katika upande wa magazeti.
Ndani ya magazeti
Basi kama kawaida, usisahau kusubscribe, comment na kushare. Ni mimi mchambuzi wako wa mchongo wa magazeti wa Nyaksite na mwenzangu ni
mchambuzi wako wa
Tashwishi. Naam, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kuangalia nini kimejiri leo tarehe 5 mwezi wa 6 2023.
Monday tunaitaga Blue Monday.
Monday. Blue Monday.
Yes.
Ya kilichojiri kwenye magazeti. Tukianza na habari kutoka Mwana Championa. Championa anasema Championa ndio Mayele haikuwa bahati yetu kafu.
Championa. Naam, championa. Kabisa kabisa.
Huyu Diarra apepea Afrika.
Diarra akinukisha huko.
Akinukisha anapepea.
Anapepea.
Eh? Lakini anasema baada ya kukosa ubingwa, baada ya kukosa Nabi atangaza kiama Bongo
Shabiki wa Simba. Na ubingwa kwamba mechi zote ni ushindi, hadi ile ya Sport ya Azam Federation ni ushindi.
ni ushindi. Atangaza kiama Bongo. Lakini anasema atoa ahadi nzito kwa mashabiki,
Msema waliounga mkono,
hasira zote kwa Azam FC.
kwa nini aseme Prison? Kwa nini asiseme Mbeya City?
Sijui
Huyu mzee ana sifa huyu.
ameiona Azam
Huyu mzee ana sifa.
anataka kwenda kuwavuruga wanalambalamba.
Hapo kuna hasira mbili.
Ndio, ndio,
Iza ile ya fainali au hasira nyingine ya kubomoa safu ya wachezaji wa Azam. Sasa sijajua na hasira ipi kati ya hizo mbili.
wacha tusubiri nini
Profesa mwenyewe utajua una hasira ngapi? Mbili.
mbili, ana hasira hizi.
Na mbona champion anasemaje?
Mwana champion anaendelea kuamkiza, anasema striker USM Alger akubali mziki wa Yanga.
Champion anasemaje huyo? Yule mweusi yule akazua mimba.
Yule akasura mimba.
Akazua mimba nilimuona.
Kasura mimba yule.
Kazua mimba pale wakina Mzabe Yasini.
Yule mweusi yule. Alafu mjanja mjanja.
Acha. Kwanza ni giant, sina ngoja mahindi.
Ni janja nenda
Njaa, kula mahindi kweli kweli yani.
yule sijui alikasusu. Alikasusu au tende. Zinakuza.
Tende.
Tende zinakuza.
Ile ni wakazua mimba kabisa.
Kasura mimba yule. Ameshiba mihogo.
Mihogo, mahindi, sura yake pale ina mahindi.
Ndio. Mwana champion anaendelea anasema, anasema Simba wameamua.
Champion anasemaje baba wako? Simba wamekinukisha.
Simba wameamua, wameamua nini Simba?
Simba wamekinukisha. Wameamua lipi? Wanafanya kipi? Kwa nini wape?
Wanasema hivi, watu wa Sudani kubeba jembe la Ibenge.
Naam, swabaka.
Ishu nzima ipo namna hii.
Huyo ni striker au midfielder kisheti?
Ni jembe la Ibenge. Jembe la Ibenge.
Kwa hiyo wanaenda Al Hilal Odmon. Ni Odmon. Jamani, amempeleka shule na majina yake alafu ndio bwana.
Ni Kiarabu au
Ya, Odmon. Kwa hiyo wanachukua pale jembe moja.
Wanapewa jembe pale moja, nakuja Msimbazi.
Inakuja Msimbazi. Hawataki utani. Babu kaamua, Robertinho Oliveira ana jambo lake.
Kabisa. Ameamua. Oliveira ana jambo lake kabisa sana. Lakini pia anasema champion na habari yake ya mwisho, anasema hivi.
Na champion anaendeleaje?
Anasema kisa vurugu Yanga Sport Club waburuza Waarabu kafu.
Ya. Wana
Buruza. Nimesikia za ndani kabisa kwamba Wamesharejea wanaandika, wanaandaa malalamiko,
Kabisa. Wanaandaa notes, wanapeleka kasi kama
notes. Kuna gazeti moja limeelezea sana.
ngoja, wanapeleka kasi kama Faisal.
Itakuwa sasa tutachangia kama
Tutawachangia pia kama watachangia.
Ndio.
Kabisa kabisa, sadaka.
Tuendelee na Mwanaspoti Tenga.
Mwana Spotenga
Mwanaspoti Tenga anasemaje?
Spoti wena na
Mwanaspoti Tenga anasema siri chozi la Nabi.
alilia, aliangusha, alitoa kwa Waarabu wenzake.
Alilia uwanjani, alitoa chozi na tiririka kama bendera, anatosha chozi chini.
Sasa sijajua we Nabi, wewe ulikuwa unafurahia ushindi au ulikuwa unatuzuga sisi wa Tanzania? Kumbuka Waarabu ile siku walilia Waarabu walilia.
Alafu alilia
Kwa nini na yeye alie?
mpaka mpira unaisha, alafu roho wameshikilia
Wamelia wakati wanakabidhiwa kombe, walilia.
kabisa.
Kwa nini Waarabu walie na Nabi ni Mwarabu? Nabi ulilia na wewe kuna kitu na twende tukaendelee, tumuone Mwanaspoti Tenga anasemaje?
Hapo kuna kitu. Mwanaspoti Tenga anasema simulia kila kitu, amtaja Samia Yanga yaitwa Ikulu,
Nabi afuchua, Nabi amefichua kila kitu.
amefukunywa kila kitu.
Ukiwa kama mimi unafikiria analia kwa sababu ni Mwarabu au analia kwa sababu mchezo bingwa? Ina Mwanaspoti Tenga wanakujuza babu amefunua kila kitu.
Mwanaspoti Tenga anaongea vizuri kabisa, la kitu aitwa na Samia Ikulu.
Ya amemsema mama vizuri huyu. Na
Sijui nini kitajiri Ikulu, tutaona huko.
tutaona
Anasemaje Mwanaspoti Tenga?
anaendelea hapo kusema
Mechi ijayo Mbeya City vs Yanga Jumanne saa 10 jioni.
tarehe 7,
Hawajaweka wazi, itakuwa kesho.
Jumanne tarehe 6, kesho
Mbeya City vs Yanga saa 10 kamili jioni.
Juni 6 kamili
Kumbuka namba ilitangaza kiama,
kiama.
hatujui, tusubiri.
Kama anakuja na Israeli simu au wewe umo
Mizimu pembeni,
mara mbali kabisa,
mtajiona wenyewe.
mtu anaambiwa.
Anasemaje Mwanaspoti Tenga?
Anaendelea.
Mwanaspoti Tenga anasema Azam yapitisha panga shwa.
Sija
Haujafa.
ama panga mengine bwana, mtu anaweza akafanya hivi mkono ukajua ni mkono, kumbe imekuja yenyewe.
Azam shwa. Wale tuliozoea kufyeka majani basi
Shwa. Kuna kumbwa sana. Shwa.
shwa
Wakimpitia na Kipe Junior akaja Simba,
shwa.
wakimpitia na Kipe Junior akaja Simba, itapendeza zaidi.
Tashwishi kabisa kabisa.
Ona wapitishe panga shwa hadi kwa Kipe.
Kapipe Junior yule Msimbazi
Labda mtu anaweza mwana wa Mumpelele Dube, wewe Dube umewekwa kwa ajili ya kumfunga Simba da, si kwa nini?
Dube. Katoto aka
Mwache
ipo siku. Mwanaspoti Tenga anasema dili la Luis Simba lanoga, dili la Luis Miquissone
na msipotee bila wizi. Luis Jose Miquissone, mwana Makonde toka Msumbiji,
lanoga,
analinukisha taratibu
limenoga. Yaani kama ulikuwa unakula kachori, unakula yaani unabana
taratibu, dili lake linaanza ku
unaanza kunoga.
yaani anasema kama yangu taipata hata ukipanda aiba.
Vibanda
Luis huyo
Luis Jose Miquissone bila noga ndiyo.
kabisa.
Na tuhitimishe na habari zetu kutoka Habari Leo.
Kuna
Nice.
Kuhitimisha na habari leo, yule jamaa wa rasta rasta, yule jamaa mwenye macheni
Na tunahitimisha na habari leo. Maroterote. Macheni makubwa atakuwa ni Harmonize.
ana mapete mapete kama yangu.
Harmonize huyo. Harmonize. Soko ni boy.
Hakuna msanii mkubwa Bongo na Afrika kwa jumla na duniani,
Nyanya wewe. Soko ni boy. Si Alikiba. Alikiba. Ila Alikiba na macheni. Rayvanny.
yule mwenye marasta marasta manywele ya manywele manywele takuwa
Marasta Loste Marotonu. Dangote. Simba yuko miguuni.
anasema ni Diamond Platnumz kumzawadia Diarra,
Oh! Oh! Amzaidia hapa.
amzawadia Diarra,
Anamzawadia.
anamzawadia Diarra, amzawadia Diarra mazawadi makubwa makubwa.
Anamzawadia nini? Kibao kibao.
Ukitaka tashwishwi na uchokomoko na ufyokofyoko ulioko na Habari Leo anakuelezea katika kurasa zake za ndani, anakupa kilicho bora.
Simba huyo. Chonshonshon huku ndani. Ndani kabisa.
Lakini anasemaje Habari Leo?
Na habari leo mchezo wa ho.
Kwa masikitiko na huzuni, asante.
Asante.
Anasema asante.
Subiri kwanza, asante. Mimi naona Tanzania inabidi tutengeneze makombe yetu wenyewe. Kombe la mfa kiume na kombe la mfa kishujaa.
Na kishujaa
Makombe ya kafu wakati mwingine hatuyawezi, tunalazimisha.
hatuyawezi kabisa, tulazimisha kabisa.
Wakitoka robo fainali wakisema wamekufa kiume, tunawapa kombe. Wakitoka fainali wakisema wamekufa kishujaa, tunawapa kombe la kufa kishujaa.
Leo kishujaa wapa kombe ya kishujaa
Unaionaje?
hiyo hiyo. Lakini kabisa kuhitimisha, rais wa TFF anaitwa nani?
Na wasante Yanga hiyo.
Wallace Karia.
Waris. Unajua jina la kule Tanga, maana Tanga ukiwa kila kitu kidogo baba hata ushindi upate.
Wanasema kabisa kabisa,
Sababu mzee mwenyewe. Shakera tu akienda kwenye maombi ana swala 100, sio 500, zile tano kamili.
swala tano majina hautoboi, hana padao, uchomoki.
Akiingia masjid utoboi kabisa, huchomoi. Kwa hiyo unaposema majina ya Tanga lazima uiongee kwa syllabus. Anaitwa Wallace Karia.
Amesema pongezi ziwafikie wanayanga.
Na makofi kwa Yanga.
Kinyonge Engineer Hersi pamoja na uongozi wa LADIB TV tunatoa shukrani, japokuwa tumekufa
Kabisa. Na sasa tuna kombe la kufa kishujaa, utaratibu tukajiandaa kombe lenyewe.
hakuna
Mwakani mimi nitadhamini hilo kombe la kufa kishujaa, kufa kiume. Tutaliandaa hilo kombe.
tashwishi. Naam, kama kawaida tumefikia tamati ya uchambuzi wa magazeti. Unasemaje mheshimiwa?
Sina jipya zaidi ya kuwakumbusha, usisahau giza wakati unajua una tochi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Ikiishiwa besi, sitarudi kule kule kwenye giza.
Kwenye hizo. Naam, kama kawaida usisahau comment na kulike. Pia usubscribe. Tukutane wasaa na wakati kama kwenye
Kama huu.